Ina maana una ahadi na Mungu kwa kujua siku gani unakufa?
Ash, she, umetoka kunipatisha zambi, sasa nataka nikufuru. Nishakwambia nitasali kwa wakati wangu mwenyewe.
Muuza maiti, muuza maiti, oh Musa, muuza maiti, muuza maiti, oh Musa, muuza maiti.
Sawa.
Haya, nenda. Sema kanitoa shamba leo haki ya Mungu, mtoto mtundu huyu. Hol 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 hol. Huyu nimempeleka kisimani kwa akili zangu. Maana kama babangu angekuwa mzima tungekuwa wawili. Saksena kaondoka, niko peke yangu. Kazi ya kufatafata maiti kidogo nao vipengele. Sasa cha kukifanya ni kwenda kumbinya huyu mzee Msati, nimwambie aongee na huyo mama yake, sijui ndo mke wake, sijui ndo nani, alete hiyo dawa aweze kupona baba yangu, atoke humu ndani. Na kama atashindwa leo namminya, nampeleka polini, namtia visu vya kifua, bora niue, potelea mbali. Nimeua wangapi atakuwa yeye bwana. Lakini mzee Msati naye sura yake anatia huruma. Ukiwa unambinya sehemu fulani utamwona anatia huruma. Sikia wewe mwanangu, we mwanangu baba, mwanangu baba, hamna mwanangu baba kiroho mbaya. We bwege lili babako bwana, huyu babaka sasa hivi dawa unajua wewe. Ingia ndani.
MC mwanangu.
Naam.
Mwanao amepotea mwanangu kwenye mazingira ya kutatanisha.
Kwanza niseme samahani sana mama, ila ni dhambi kumchapa mtoto kwa kuiba kipande cha nyama jikoni, kwa sababu nyumbani hawaibi, nyumbani mtoto anachukua. Pia niseme mama yangu, nikutoe hofu, mtoto amemchukua mke wangu, na baada ya kufika nyumbani nilimpigia simu. Maelezo yake alionipa ni kwamba amekuja mjomba wake na amemwambia amchukue mtoto kwa lengo la kwenda kumpa tiba. Nilijaribu kujiuliza, mikimbaumbau, mwili mdogo, saundi ya gufa, yeye mjomba ana mamlaka gani ya kumruhusu mke wangu amchukue mtoto wangu pasipo mimi kunipa taarifa? Kikweli imeniuma, lakini sina namna, kwa sababu amesema anaenda kwa lengo la tiba. Mama, nafikiri tumwache tu.
Nyi watoto nyinyi mtaniua jamani. Sasa kwani hajanipa taarifa jamani? Sasa angeniambia tu kama anamchukua ni mtoto wake.
Aliamini kwamba malipo ya msaliti ni usaliti. Pasipo kujua malipo ya msaliti unaweza ukamtendea wema, kwa sababu mama ulimchukua mtoto pasipo ya kumshirikisha, na yeye aliona hivi amchukue mtoto pasipo ya kushirikisha. Hiyo ni imani yake.
Aisha, shoga yangu, najisikia vibaya, yaani nahisi kizunguzungu, alafu mapigo ya moyo yanaenda mbio. Basi msaidie ndio. Kaa chini hapo kwanza. Kaa kwanza utulie kama dakika 3, labda utakaa sawa.
Kosea. Nafikiri tumwache tu mama, kwa sababu amesema anaenda kwa lengo la kumpa msaada mwanangu. Naomba tumwache. Yeye ni mzazi na uchungu wa mwana anaujua mzazi tu mamangu. Lakini cha pili, nafikiria kwenda kumfuatilia babangu, japo nimekutana na mwanga mwenzangu ana shida kama mimi, nikasema nikutafute mama yangu kwa lengo la kunipa msaada au kinga, ili huko niendako nisikutane na changamoto.
Ah, sawa, njoo nayo mwenzio nije niwape hiyo kinga, maana huko mnapotaka kwenda sio vita ndogo mwanangu. Ila siku nyingine mwanangu, msirudie, mtaniua mimi.
Sawa mama, nimezaliwa mwanaume, nitajituma, nitapambana kwa sababu mimi ni shujaa.
Ulikuwa unaenda wapi huko?
Nilikuwa nakuja kwako kukupa taarifa ya mtoto wako.
Sawa mama, hata mimi nilikuwa nakuja nyumbani kwako. Nafikiri tuachane hapa hapa, tutaonana baadaye.
Oya mdogo wangu, huyo mganga bora alivyokufa mwanangu. Kutokana na vipi? Huyo mganga mwanangu anashirikiana na wachawi. Ukitaka kuamini mdogo wangu, juzi kati tumeonyesha ligi hapo mwenyewe umeona, au sio bwana? Timu ambayo yeye alikuwa anaigangia, au sio bwana, ndio iliyoshinda, ndio iliyochukua kombe. Si unajua zile. Alafu kutokana na vipi? Na sasa hata Simba alivyopigwa zile chuma tano na Yanga, huyo mzee atakuwa anahusika.
Hiyo cheche mwanangu wewe.
Kwa mdogo wangu hutaki kuniamini au vipi?
Inawezekana hiyo.
Hapo jana nimekuja leo ndio hivyo tu.
Ah, vipi mzee?
Fresh vipi?
Za saizi.
Jua.
Samahani, naomba nikuulize. Hivi ni kweli mganga Kamivunda amefariki?
Kashakata moto afu kitambo tu.
Na vipi kuhusu funguo labda ya getini kule? Kuna yeyote kati yenu labda alioachiwa?
Oh mzee, mbona kwa kama unaogea nje? Kila mtu unaona mtu akumuuliza ufunguo tu. Hem, tuondoke ndani kwanza.
Mzee vipi huyu? Mbona ulizia funguo ya nini?
Itakuwa ndugu zao wanataka wapange mambo ya ulisi mapema. Lakini nakumbuka huyu kama kuna sehemu nishawahi kuonana naye. Na ndugu ambaye namfahamu mimi wa marehemu ni dada yake, anakaa hapo kijiji cha pili ambapo wanapaita Kagongwa. Na huyo dada yake sasa ni kiboko hatari. Masuala haya ya uganga kama akija hapa kijijini hatutokwama haya mambo yetu ya mpira.
Baridi mdogo wangu. Hapo kwenyewe nimekuja hapa kuja kumfukia, sija kuzika. Si unajua zile. Tukishafukia tu mazoezini.
Hiyo imeisha hiyo.
Sasa hii leo itakuishia kwenye meno. Hii inaitwa nyundo, lakini huku inaitwa bakisha ufizi. Manake hii nyundo hii nikiipindua upande wa pili, nikiingiza kwenye meno yako, meno yote yanang'oka, unabaki ufizi mtupu. Ushanielewa? Sasa hapa tunaongea kisela. Unajua mimi kabla ya kuingia katika kazi hii nilikuwa mvuta bange maarufu. Kuna Tom, unalijua Tom? Cha ushoya, kipinchi. Nitakuonyesha kipinchi leo kilivyo. Mara kadhaa tunakwenda kwa mke wako kwa ajili tu ya kutaka kupata ile dawa ya kuweza kumnusuru baba yangu mzazi, lakini kwa mke wako kuna zindiko. Sasa sijajua ile kinga kaiweka wapi, maana kila ninapoingia pale kinga sijui iko wapi. Lengo langu nikaitoa ile kinga, nikaichukua ile dawa ili baba yangu apone, lakini kinga kaificha, sijajua kinga kaiweka wapi, au anatembea nayo mwilini mke wako au inakuwaje, sijajua. Sasa basi, nataka uniambie kinga kaweka wapi? Natumia dakika 5 tu, mpenzi wangu kaenda kisimani, lakini dakika 5 hiyo hiyo naweza kukutoa hata macho.
Sheikh Chagama, na kuona sasa umbadilisha dada yako kumtoa kwenye hasi umuingiza kwenye chanya. Ila mimi sioni kama ni vizuri kumuingiza kule, maana yale mavazi ya kibibi yale. Sio ajua afu ule mtoto mdogo, kibinti fulani hivi kimetulia. Kipindi kile hapo kanavaa vile vidude vyake vitaiti, akipita pale mtaani kwangu nilikuwa namtamani. Sasa nashangaa sasa hivi muingiza ile kwenye mavazi yale mijuba nini ile kero kibao namna gani, hata akipita mtaani mimi simtamani wala nini, sio unajua. Mwisho wa siku atakuja kuolewa na wazee ule pale mwanangu. Akupanga Sheikh Chagama. Mtoe kwenye yale mavazi, si unajua namna gani ile, si tuvutiwe naye.
Astaghfirullah. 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 Na kazia. Unajua kuna wakati kabla hujazungumza angalia muonekano wa mtu, umri wa mtu na vazi la mtu. Bangi isikupelekeshe vibaya. Vijana wenzio unaokaa nao wasikuharibu kinalogaloga. Hapana. Mimi sijamkataza Wambone kuto kuvaa ambacho hakivai. Sijamkataza kutembea barabarani eti nimpangie cha kufanya. Hapana. Ila dini yetu, malezi ya nyumbani kwetu ndiyo yametuamrisha, na mimi nampa kama nilivyopewa.
Sawa, nitakutoa jicho. Niambie, kinga kaweka wapi? Kumbe nikupeleke wewe kama vile uko pale Stakishari, fimbo za ugoko, eh?
Niambie. Oya, msiki wa Jemou, Silent Killer. Ukifanya na kuua. Na ndio maana nimekupa dawa ya kubana mdomo wako usiongee chochote, kazi yako kugugumia tu. Unatia huruma kama nyani mbambaga vile. Unakuta nyani yuko juu, chini kuna mbwa, alafu msakaji kaambiwa panda juu, kashika bonge la kotakota anatikisa kule juu, nyani atashuka mwenyewe. Muda mwingine mwana nyani atia huruma huku machozi anamtoka namna hii. Ndo wewe. Kama vile haujatutendea baya katika familia yetu. Naitwa Amrish Paul. Mjomba Mugambo, mzee wa kusinzia, ukipenda ita Obadia. Na kwenda kwa mke wako muda huu, na kama nitashindwa kufika ndani ya nyumba yako, basi ujue nikirudi nakuja kukuua. Nyoko, macho makubwa kama fundi saa.
Sasa epuka kuongea sana, kwa sababu kutasababisha ukose vitu vingi vya umuhimu. Ila tunafata dini inavyotaka, wala hatuwafati watu. Dini imekataza kutembea kichwa wazi, hatotembea. Dini imekataza sitembee hivyo vinguo vya uchi barabarani, hatofanya, kwa sababu mimi ni kaka yake, wewe ni kijana ambaye unaona kwamba Wambone akitembea maungo yakiwa wazi unakuwa unakula ujana na kuridhisha macho yako, lakini kesho kuna moto kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usifanye kwa kufurahisha nafsi, fanya vitu kwa kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kesho uende kuwa miongoni mwa wale watakaokuwa peponi. Hata mimi nitakapokuwa peponi nimkumbuke rafiki yangu Zungu, rafiki yangu Kipampo Master, rafiki yangu Omari Kisoma, niwe nao pamoja. Sintofurahi kuona wewe unapotea.
Naona unataka kunipa kisa kaka. Nipe kisa.
Katibile yeye, katibile yeye, katibile yeye. Sasa hapa wanangu, mmeshapata kinga ya kutosha. Unajua hata sisi waganga tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Tunamuomba Mungu ukiachia mambo mengine yote. Na hapa nimeshamuomba Mwenyezi Mungu na malaika wote na mizimu ya kwa mababu na kwa mabibi. Kila kitu kiko sawa. Wa mashariki, magharibi, kusini, kaskazini tayari wametusikia. Mtakwenda salama wanangu, mtarudi salama. Hii ni vita na nina hakika mtashinda.
Kisa kidogo. Kuna bwana mmoja alikuwa ni mwenye hekima na mwenye upendo, lakini siku zilivyozidi kwenda alikuwa akibadilika kitabia, akibadilika kikauli. Siku moja yule bwana akapata shida. Alipopata shida, watu walimsihi kwamba rudi kwa Allah, rudi kwa Allah. Yule bwana aliporudi kwa Allah akafariki, lakini alifariki akiwa salama. Hebu tuongozane twende msikitini.
Na nani?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Na kazia. Kosa sio la kwako, kosa la wazazi wako, kwa sababu hajakulea katika dini.
Miongozo wa dini wapi omboi? Wazazi wako wamkwambia uswali mbali baadaye kukabidhi mkoba wa kiganga. Unanifananisha mimi wewe?
Zao hazina haya. Ona binadamu, oh, binadamu, binadamu ndo wa binadamu. Wengine kisa pesa wanafanya mambo ya haramu, wengine kisa tamaa ya moyo wanamwaga damu. Ah. Kuna watu wanauza watu we, kuna watu wamesahau tu, wamesahau kama duniani tumekuja kutembea, wamesahau kama hii dunia tunapita tu. Sasa kwa nini unamsema mwenzako mambo mabaya mabaya kwa nini? Sasa kwa nini umwamini Mungu naamini ushirikina kwa nini? Kwa nini unamtoa roho mwenzako tapata nini? Mwamini Mungu we, mwamini Mungu we. Mungu ndo kila kitu anaweza. Mwamini we, mwamini, mwamini wewe. Muuza